Matumizi ya dawa wakati wa ujauzito. Hii ni topic ya muhimu kwa sababu ni kwamba mama mjamzito tunafahamu kabisa anakuwa si mgonjwa. Yeye anakuwa tu kwamba yuko katika hali ambayo amebeba kiumbe tumboni, kwa hiyo anahitaji umakini katika kulea kile kiumbe ili kufikia matarajio yetu. Kwa hiyo tunapozungumza swala la dawa, tunasema swala la dawa kwa sababu bado mama mjamzito pamoja ni mama mjamzito ni mwanadamu wa kawaida, kwa muda wote ule anaweza akaumwa na ugonjwa mwingine. Kwa sababu kuwa mjamzito haina sababu kwamba mama hawezi kuumwa. Tena ukizingatia kwamba mama mjamzito kitaalam huwa kinga zake za mwili huwa zinashuka. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba ni rahisi naye kupatwa na magonjwa. Sasa swala la matumizi ya dawa wakati wa ujauzito linakujaje? Linakuja kwa maana ya kwamba kama tunavyojua mama anapokuwa mjamzito kuna ile miezi mitatu ya kwanza, ya katikati na ya mwisho. Na katika miezi migumu hata kwa mama hata kwa nini, ni kwamba ile miezi mitatu ya kwanza ni migumu kwa sababu kile kiumbe kinatakiwa kipate muda wa kwenda pamoja na mwili wa mama, na kile kiumbe huwa kinahesabiwa kama ni kitu ambacho sio cha kawaida kwenye mwili wa mama. Ndio maana kitaalamu kinga huwa zinashuka ili mwili wa mama usije ukaona kile kiumbe kama ni kitu hatarishi kwake. Kwa hiyo kipindi hicho ni cha msingi sana vile vile. Kwa sababu gani? Ni miezi mitatu ya mimba au ya ujauzito ni kipindi ambacho viungo vya mwili huanza kutengenezwa. Kwa hiyo kama viungo vya mwili huanza kutengenezwa, ikitokea matumizi mabaya ya dawa, ni hapo ambapo sasa mtoto wetu aliyeko tumboni anaweza kapata ulemavu wa viungo. Itategemea ni kiungo gani. Kama ile dawa inaweza ikaenda ikaathiri ubongo, inaweza ikaenda ikaathiri viungo kama miguu, inaweza ikaathiri, kwa mfano unaweza ukasikia hata Ulaya wapi mtoto amezaliwa hana miguu, hana mikono, hana masikio. Na ikiwa madhara yake ni makubwa sana hiyo dawa, basi hata huyo mtoto atatoka. Ina maana itakuwa ni abortion. Lakini usipopata abortion na ile athari ikawa imeingia kwa kiumbe kile ya ile dawa, basi atapata ulemavu wa viungo. Kwa hiyo hatupendi hayo yatokee. Kwa hiyo mama mjamzito katika miezi mitatu ya kwanza ni miezi ya umakini sana kuliko miezi mingine kwa swala la dawa, kwa sababu ni kipindi ambacho viungo vya mwili hutengenezwa. Ukienda kwenye miezi mitatu inayofuatia, vile viungo vya mwili huwa vinaanza kukua. Miezi mitatu ya mwisho ni miezi ambayo basi vile viungo vinakomaa na inafika mahali basi tunapata mtoto wetu, mama anajifungua, tunapata mtoto wetu. Kwa kiukweli ni kwamba matumizi ya dawa wakati wa ujauzito ni swala la muhimu na la msingi sana kuzingatia. Labda nitoe rai kwa wamama wateja wangu, wamama ambao ni wateja wangu, kwamba ukiwa mjamzito usikubali kutumia dawa ovyo ovyo, kwa maana ya kwamba utamdhuru mtoto wetu au hata unaweza ukadhurika wewe mwenyewe. Wakati wa kutumia dawa, jitahidi upate ushauri kutoka kwa madaktari na wahudumu wengine wa afya ili uwe salama na mtoto wetu wa taifa la kesho awe salama.